Rais wa Tanzania John Magufuli ametangaza kuwa vyuo vitarudi kwenye mafunzo kuanzia Juni mosi, hii ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita. Serikali ya Tanzania inasisitiza kuwa idadi ya maambukizi ya COVID-19 nchini humo imepungua sana. Hatua hii imetoa fursa kwa shughuli kuanza kurudi kama kawaida, hasa katika shule na vyuo, licha ya jamii ya kimataifa kukosoa namna nchi hiyo ilivyoshughulikia ugonjwa huu. Rais Magufuli amewataka maafisa husika kuandaa mazingira ya kufungua taasisi hizo za elimu. Serikali inasema kiwango cha maambukizi kimepungua. Tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam. Sami, Rais alikuwa amesema mashine za kupima zilikuwa na tashwishi. Hivi sasa wanatumia kigezo kipi kubaini kuwa ni kuna maambukizi yamepungua?
Karibuni utagundua kwamba wanaangalia zaidi wagonjwa walioko hospitalini, na wamesema kwamba miezi ya hivi karibuni idadi ya wagonjwa mahututi ambao wamekuwa wakilazwa hospitalini kwa mujibu wa maelezo yao na namba zao ni kwamba imeshuka sana, na hata hospitali zingine kutokuwa na wagonjwa kabisa. Kwa hivyo inaonekana hichi ndicho kigezo ambacho kinatumika zaidi, kwamba ikiwa watu wengi wanaonyesha labda dalili chache tu na si watu mahututi na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, basi labda hilo si tatizo. Lakini unapokuwa labda na wagonjwa wengi katika hospitali na mahututi, hilo ndilo jambo ambalo wamekuwa likiliangalia zaidi, na kwa mujibu wa takwimu walizonazo ni kwamba wameona hospitali hazina wagonjwa wengi mahututi, na hivyo ni sawa kusema kwamba ugonjwa umepungua nchini na shughuli zingine zirejee kama kawaida, kama ulivyosema vyuo pamoja na shule za sekondari.
Kipaumbele kwa sasa ni wanafunzi wa vyuo na wa kidato cha sita. Kuna mpango wowote umetangazwa kwa wanafunzi wengine?
Mpango haujatangazwa bado, na Rais Magufuli amesema mapema leo kwamba wataanza na haya makundi mawili kwanza, lakini pia wataangalia namna gani ambavyo mwenendo wa ugonjwa utakwenda. Maana yake ni kwamba ikiwa itaonekana kwamba maambukizi yamepanda na labda sasa hata wagonjwa mahututi wamepatikana wengi katika baada ya kufunguliwa kwa shule kwa sekondari kidato cha sita pamoja na vyuo, basi inawezekana hatua zingine zikachukuliwa kwa ajili ya kudhibiti hilo, kwa sababu hili tunaliona pia hata nchi zingine ni kwamba wanapoondoka katika hizi lockdown, makataa ya watu kutoka katika majumbani kwao, au wanapolegeza masharti mengine yoyote ya kudhibiti virusi, wanaangalia ule mwenendo wa ugonjwa utakuwa vipi. Ikaonekana kwamba unaonekana kama vile kutisha na maambukizi yanakuwa makubwa, basi yale masharti yanarudishwa tena. Nadhani hichi ndicho ambacho kitafanyika hapa sasa, na ikionekana kwamba mwenendo hauridhishi, basi hatua zingine zitafanyika kwa ajili ya kudhibiti mwenendo.
Naam, na mikakati iliyowekwa pengine ya kuwapima joto wanafunzi au itakuwa maisha kama kawaida?
Hili haliko wazi sana. Kilichotangazwa leo ni hiyo tarehe tu kwamba vyuo pamoja na kidato cha sita watarudi. Na sasa rais amesema wizara husika katika wanaoshughulikia kiwango hiki cha elimu, vyuo vikuu pamoja na kidato cha sita wakutane sasa ili kuangalia namna gani ambavyo utaweka mazingira ambayo yatakuwa salama kwa shughuli hizi kuendelea kama kawaida wakati maambukizi yakidhibitiwa. Tunaona pia wametangaza pia hata kurejea kwa michezo. Vivyo hivyo rais amesema kwamba wizara ya michezo pamoja na wizara ya afya wakutane, wajue ndio sasa tumerejesha michezo, tunafanya namna gani, ni mikakati gani, ni nyenzo gani ambazo zitumike sasa kuhakikisha wakati shughuli hizi zinaendelea, basi hata maambukizi pia yanadhibitiwa.
Naam, asante sana Sami. Huyo ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mapigano ya hivi karibuni katika jimbo la Jonglei nchini Sudan Kusini yamesababisha vifo vya mamia ya watu na wengine wengi kujeruhiwa. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limeelezea kwamba kutokana na janga la korona, uwezo wake wa kufanya upasuaji ya kimatibabu umepungua kwa 30%. Kutoka Nairobi, Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi.
Shambulio la hivi punde lilitokea katika eneo la Pieri ambapo watu waliojihami kwa silaha walivamia vijiji katika eneo la Pieri na kuchoma nyumba, vile vile kuwateka nyara watoto na wanawake na kuiba mifugo wengi. Kuna maelfu ya watu ambao walitoroka makwao na kuelekea katika vichaka, na hadi kufikia sasa kuna tathmini ambayo inaendelea kudadisi idadi ya watu ambao wamejeruhiwa na wale ambao wamefariki, kwani kuna watu wengi sana hawajulikani waliko. Umoja wa Mataifa umetuma vikosi vyake katika eneo hili kulinda usalama, lakini hali bado inaendelea kuwa tete. Visa kama hivi vimeendelea katika taifa la Sudan Kusini licha ya mahasimu Rais Salva Kiir na aliyekuwa kiongozi wa waasi Riek Machar kutia saini mkataba wa amani. Wameshindwa hata hivyo kubaini idadi ya majimbo katika taifa hilo na watu ama viongozi watakaoongoza majimbo haya, na hii imetoa fursa kwa visa kama hivi kuendelea. Kumbuka hili ni taifa ambalo limekuwa katika mzozo wa wenyewe kwa wenyewe kwa miaka 6 na hali ni duni, miundo msingi ya afya imesambaratika kabisa, na taifa hilo linakabiliwa na baa kubwa la njaa kufuatia mafuriko na vile vile kiangazi kikubwa. Kwa hivyo kuna wasiwasi miongoni mwa mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu kuwa iwapo swala kama hili halitaweza kutatuliwa, basi taifa hili huenda likaingia hata katika janga kubwa zaidi la kibinadamu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Sasa tuangalie tukio hili la kuvutia kutoka China ambako mtu na mke wake wamekutanishwa tena na mtoto wao wa kiume baada ya mtoto huyo kutekwa nyara miaka 32 iliyopita. Kupotea kwa mtoto wao Mao Yin akiwa na umri wa miaka 2 mwaka wa 88 kulisababisha kutokea kesi mbaya kabisa za watoto kutekwa nchini China. Kwa upande mmoja ni kwa vile wazazi wake walichukua kila juhudi ya kumtafuta mtoto wao. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Hivi ndio hali ilivyokuwa wakati wazazi wa Mao Yin walipoweza kumkumbatia mtoto wao kwa mara ya kwanza tangu alipotekwa nyara. Miaka 32 iliyopita, Mao Yin alikuwa na umri wa miaka 2 tu alipotekwa nyara kutoka katika jimbo la Shaanxi kaskazini mwa China. Kila mwaka maelfu ya watoto huwa hawajulikani waliko nchini China, lakini wazazi wa Mao Yin kamwe hawajakata tamaa ya kumpata mtoto wao. Mama yake alipania kweli kweli kumtafuta mwanawe. Katika juhudi yake hii ya kumtafuta mwanawe mwenyewe, ameweza kuzisaidia familia nyingine 29 kuwapata watoto wao waliotekwa. Halafu mapema mwaka huu polisi walipata fununu kuhusu bwana mmoja aliye kusini magharibi mwa China kwa kufikiriwa kuwa ni mtoto wa kupongwa katika miaka 80. Uchunguzi wao basi ukawafikisha kwa mtu anaitwa Bwana Gu, na kaweza kuthibitisha kuwa Bwana Gu ndiyo Mao Yin. Angalia jinsi walivyokutana, hisia za kipekee. Ah, furaha iliyoje! Lakini kwa wengi wetu nafikiri tunaona wazi kabisa jinsi walivyofanana. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala, picha na video. Katika Facebook utaweza kututumia maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasar, taarifa kuu usiku huu.
Ugonjwa wa COVID-19 umeenea kwa kasi ndogo barani Afrika kuliko ilivyokadiriwa, lakini wataalamu wanaonya hali huenda ikawa mbaya sana ikiwa mataifa yatatetereka katika mikakati iliyowekwa kudhibiti janga hili. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Esther Kahumbi. Kwa heri.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.